Tuombe. Baba, katika jina lako takatifu, huu ndo ule wakati ambao Bwana umekubalika. Huu ndo ule wakati ambao uliufanya kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Huu ndo ule wakati wa appointment yangu mimi na wewe, lakini pia ndo wakati wa appointment yako na mtumishi wako huyu. Tunaomba e Bwana, kwa uaminifu wako ukatupe raha jioni ya leo kama neno lako linavyosema. Asante kwa ajili ya yale uliyoyakusudia. Asante kwa fadhili zako ambazo Mungu umetufadhili. Sema na watu wako, ikajulikane kwamba Mungu umetutuma, ikajulikane kwamba Mungu wewe ndio umeamua kuyafanya haya kwa mazuri yote na baraka zote utakazoziachilia. E Mungu, mambo ya miujiza ya kawaida, lolote utakaloamua kulifanya katikati ya semina hii Baba, ikajulikane kwamba umeamua na ikajulikane kwamba unataka kulitukuza jina lako na sio la mtu yoyote. Nasi tunashuka ili wewe uonekane. Ni katika jina la Yesu naomba nikishukuru, amen. Somo letu tutakalo kuwa nalo lina kichwa kinachosema imani inayoweza kukusaidia, imani inayoweza kukusaidia kuponyoka au kutoroka, kuponyoka au kutoroka kutoka katika kongwa la umaskini. Imani inayoweza kukuwezesha au inayokuwezesha kutoroka, unaweza ukaandika hivyo, kutoroka kutoka katika kongwa la umaskini au kuponyoka kutoka katika kongwa la umaskini. Sasa nimemwomba sana Mungu atusaidie, na ninaweka msingi hapa. Jambo hili sio mara yetu ya kwanza kulisema. Mungu ametupa kama assignment, na nina ujasiri wa kuendelea kulisema mbele zako tena, as long as Mungu ameliruhusu na ametutaka kwamba tuliseme na tufanye hapa. Nina ujasiri huo, na ujasiri nilio nao ni kwa sababu tumemuona Mungu akithibitisha maneno yake. Tumemuona akithibitisha papo kwa hapo madhabahuni, lakini tumeona akifanya mambo makubwa kwa watu wake, na ndio maana tunao ujasiri wa kuzunguka na hiki kitu. Mungu anapotuagiza kwamba mnaenda sehemu fulani, keni hiki, tuna ujasiri wa kuendelea kulisema. Kisha kuwa mtumishi utanielewa kitu ambacho ninasema. Unapopewa kusema kitu ambacho unatakiwa uzunguke nacho kwa muda mrefu, hakuna kitu kinatesa kama hicho. Kwa sababu wakati mwingine unafahamu wazi kabisa neema aliyokupa, vitu vingine ambavyo Mungu amekupa, ambavyo ukiangalia unaona hiki ningekipeleka pale Ebeneza kingekuwa moja mbili tatu kwenye akili sasa unavyoona wewe. Lakini Mungu anapokuambia fanya hiki, wakati mwingine unatii kwa sababu Mungu anataka hivyo. Lakini kweli kabisa tusingeweza kushughulika na kitu ambacho tunajua kabisa kwamba hakina matokeo. Haleluya. Yaani unafanya kitu ambacho huoni matokeo yake. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kwenye semina hii, moja ya kitu kikubwa tunachokwenda kudeal nacho ni umaskini. Na nataka unisikilize kwa jicho lako la ufunuo, kwa sababu kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu anataka tulitazame hili jambo na tushughulike nalo. Na kwa sababu hizi ni siku za mwisho, nimekuwa nikisema mara kwa mara ninaposimama madhabahuni kwamba hizi ni siku za mwisho, mambo yanaenda kubadilika sana.
kuliko unavyofikiri wewe, na yatabadilika kwa haraka sana. Na bahati mbaya sana au nzuri, kila tunakoenda tuna watu ambao wanatupa shuhuda zao namna ambavyo mambo yamebadilika kutoka kuwa nafuu kwenda kuwa hovyo kwa namna ya spidi ambayo hawakuwahi kufikiri. Namna ya kurudi sasa baada ya mambo kuharibika imekuwa changamoto kubwa sana. Lakini kwa ujumbe huu ambao Roho Mtakatifu ametupa, tumeona Mungu akiwarestore watu, tumeona Mungu akifanya vitu vya ajabu sana. Kuombeana, tusiache kuomba na tusiache kuombeana pia. Haleluya. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Sasa moja kati ya vitu ambavyo havijaeleweka sana, ingawa tunadili navyo kila inapoitwa leo, ni umaskini. Na kwa nini haijaeleweka sana? Ni kwa sababu ya concept tulio nayo kuhusiana na umaskini. Na kwa sababu kiroho, unapodili na kitu chochote kiroho, sheria ya kwanza ya kiroho inasema ukijue unachodili nacho. Usipokijua unachodili nacho, utapoteza muda wako mwingi sana. Sasa moja kati ya maeneo ambayo tunapoteza muda mwingi na shetani ametupiga sana ni kwenye hili eneo. Na wewe utakuwa shahidi yangu. Moja kati ya vitu ambavyo tumekesha navyo miaka mingi makanisani mwetu, moja wapo ni hiki hapa: kuomba kuvunja roho ya umaskini, kukemea pepo la umaskini, kukemea umaskini na vitu kama hivyo, kauli tofauti tofauti. Lakini nikiita nikisema, hata mtu mmoja hapa aje anipe ushuhuda kwamba tangu tumeanza kufanya hivyo miaka mingi iliyopita kama kanisa, ili dude tumefanikiwa kiasi gani kulishughulikia. Kwa hiyo sasa ninakuja kwako na majibu ambayo ni ufunuo Roho Mtakatifu aliyotupa, kwa sababu kuna maswali ambayo Mungu tulikuwa tunamuuliza, na kwa sababu ya vitu tunavyokutana navyo tunapokwenda kila madhabahu, tunapokutana na watu wanapotueleza changamoto zao za kiuchumi, mambo yalivyo mabaya, nilikuwa nafanya hivi, kitu kimeharibika, nilikuwa hivi. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tulianza kufanya ni kumuuliza Mungu maswali, kwa nini? Na ni kwa muda mrefu. Na Mungu alitusaidia kuicrack hiyo code, kuona na kujua shida ni nini. Na tulipoanza kushughulika nacho, na Mungu alitupa agizo kuhusiana na hili jambo, tumemuona Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Ninafikiri wewe ni shahidi, umewahi kukutana na mazingira una deal na maisha kiasi kwamba wakati mwingine unakuwa kama vile uko kwenye mezi, yani uko kwenye mbio ambazo unaona kama vile unazunguka eneo lile lile, unazunguka, unaenda, unatokea pale pale, huoni njia ya kutokea. Ukiona mpenyo kidogo wa kutokea, huoni kuendelea. Na naamini umekuwa na maswali mengi, kwa nini? Kama vile Mungu wetu hasikii, kama vile Mungu wetu anatujaribu, kama vile tupo duniani Mungu ametuleta ili atutese na vitu vingine. Na ndio maana imefika mahali katikati ya kanisa, baadhi yetu watumishi tumeanza kufundisha vitu ambavyo sio kweli. Nisamee kwa kusema sio kweli. Nilifundishwa kitu kimoja na ndugu yangu mmoja mtumishi aliniambia, alisema unapofundisha kitu chochote, unapoenda mahali, usipende sana kukimbilia kusema hiki kitu sio kweli, hiki kitu ni uongo, hiki kitu sio kweli. Akaniambia kwa sababu huwezi kujua hawa watu wamefundishwa nini kuhusiana na hicho unachokisema. Kwa hiyo nenda nao taratibu, wewe eleza huo ukweli wako kulingana na vile unavyojua, wenyewe wachambue kwamba hiki ni anachosema huyu ni sahihi au kile tulichofika. Lakini kwa hili ninaomba niwe na ujasiri kabisa niseme hapana, hiki sio kweli. Kwa sababu nasikia watumishi wengi baadhi wanasema kwamba kwenye swala la kutoka kwenye umaskini au kubaki kwenye umaskini Mungu hahusiki. Yaani kwenye hiyo equation Mungu hayupo wala hahusiki, ni akili tu mtu anatakiwa kuwa nazo.
Maombi hayatutoi hapo. Maombi hayahusiki kabisa kwenye hilo eneo. Sasa unapoanza kubishana naye na kumwambia no, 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 maombi yanahusika, Mungu anahusika, anakuuliza swali, kama kweli Mungu anahusika, si Wakristo wote walioko kanisani si wangekuwa matajiri? Kwa nini Wakristo ndio maskini sana? Kama wanaomba kiasi hicho, kwa nini wamekuwa maskini? Tunaenda sawa sawa? Ni kwa sababu kwenye hili eneo hatuna majibu kwa nini liko kwa staili ya namna hiyo. Na ni makosa sana kuamini kwamba mtu anakuwa maskini kwa sababu hana akili. Ni makosa sana. Ni makosa sana kuamini kwamba mtu yuko vibaya kwa sababu hajaweka mambo yake vizuri. Kuamini hivyo ni makosa sana. Kuna watu they are very smart kwenye mambo yao. Very smart. Yaani hata ukimsikiliza zile movement zake ambazo anaweza akakueleza kuhusiana na mipango alionayo kwenye maisha, we mwenyewe unajishika kiuno unasema wow. Lakini mwisho wa siku haendi popote, pamoja na kwamba yuko smart kiasi hicho. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo usihukumu kwa staili ya namna hiyo. Changamoto ya kwanza ni kwa sababu hatujajua vizuri kuhusiana na hili dude. Na nitatumia neno dude kwa sababu sio kakitu kadogo kama tunavyofikiri. Kuna mazingira mengine tumeamini kwamba umaskini ni roho, yani single entity, roho ambayo unaweza ukaingia ukaikemea alafu ukaimaliza. Mahali pengine tumeamini kwamba umaskini ni pepo, pepo la umaskini ni pepo, ni pepo. Ngoja nikwambie ukweli, hili ni dude. Hili ni dude. Na kuna wakati nimewahi kusema hapa, naomba unisikilize. Kilichonifanya niingie kutafuta uso wa Mungu na kumuuliza Mungu maswali magumu kuhusiana na hili ni kwa sababu nilipokuwa nikiomba nilionyeshwa maono. Niliona kama nchi hivi, kama nchi iko kama kwenye bonde hivi, nchi. Alafu likashuka dude moja kubwa mno, kubwa, yani ni kama jitu, huwezi kusema sijui ni mdudu wa aina gani, kubwa mno, limeshuka pale katikati. Alafu wakatokea watu wengi sana wakawa wanapambana nalo, wanalirushia vitu kama mishale. Mishale wanarusha. Ninaona kabisa ni mshale mkubwa, lakini ule mshale unapolifikia hilo dude inakuwa kidogo kama toothpick. Inaenda inagonga, inadondoka, alafu wala hata alishtuki. Nikatoka kwenye hayo maono, ilinitesa. Nikaanza kumuuliza Mungu, hiki ni kitu gani? Kwa nini hiki nataka kujua ni kitu gani? Ndipo Roho Mtakatifu alinifunulia akaniambia, hilo dude unaloliona hivi hivi, kauli ninayokuambia, hilo dude unaloliona ni umaskini. Akasema, na hao watu wanaojaribu kupambana nao ni kanisa langu, na mishale wanaona wanairusha ni silaha wanazozitumia kupambana nalo. Na unaona hiyo mishale wanayoirusha haiwezi kuliangusha hilo dude. Akaniambia, nenda ukawaambie watu wangu, nataka kuwasaidia kwenye hili eneo, kwa sababu moja ya kete muhimu ambayo shetani ataitumia katika kipindi cha siku za mwisho ni hili dude. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Na kwa sababu tafsiri nyingine tulionayo kuhusiana na umaskini, nenda Google kaangalie umaskini ni kitu gani. Tafsiri tulionayo kuhusiana na umaskini tunasema ni kile kitendo cha kutokuwa na material wealth, kutokuwa na vitu, lakini pia kuwa na maisha duni, kutokuwa na cash ambayo inaweza kumsaidia mtu kusustain maisha yake ya kila siku. Sasa huo sio umaskini. Huo sio umaskini. Huo sio umaskini. Ndio maana kama ungekuwa umaskini, nchi zetu sisi tulizo nazo tungekuwa mtajiri. Kwa sababu kama tatizo ni keshi, ni keshi ngapi ambazo tunazipokea kutoka nje na bado tumeendelea kubaki kuwa maskini? Ni keshi ngapi? Nenda ukaangalie kwenye jedwali la Wamarekani, nenda ukaangalie ile misaada ambayo Wametupa sisi Tanzania kwa muda wa miaka 25. Nenda ukaangalie ni matrilioni mangapi ya fedha. Nenda ukaangalie. Wewe mwenyewe unaweza ukatumia hiyo akili yako ukaangalia alafu ukaona. Haleluya. Ni pesa nyingi sana. Ni pesa nyingi sana. Lakini angalia pia pesa ambayo nchi kama nchi inatengeneza. Ni pesa nyingi sana. Ni pesa nyingi sana. Sasa umaskini sio kutokuwa na hela. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Umaskini, nisikilize, umaskini ni dude ambalo nitakupa jina lake ni nini, tafsiri yake likoje. Umaskini ni dude ambalo linajitegemea. Very big. Nataka nikuonyeshe ukubwa wake ulivyo. Lengo sio kukutishia, lakini lengo ni kuonyeshe neema ya Kristo ilivyokubwa kwenye maisha yetu. Na kwa nini ili dude liendelee kutusumbua? Ili tuheshimu ile kazi ya Yesu pale msalabani. Kwa sababu tukianza kuongea kwa dharau kwamba ni kitu kadogo tu, ni kitu kadogo tu, hatuwezi kuona umuhimu na kazi aliyoifanya Yesu pale msalabani kwa ajili ya hili dudu. Kwa hiyo umaskini ni dude ambalo linajitegemea. Ndani yake kuna roho tofauti tofauti. Kuna maroho tofauti tofauti. Ni lidude ambalo lina uwezo wa kucreate au kutengeneza matukio tofauti tofauti kwenye maisha ya mtu. Twende taratibu, naweka msingi hapa. Haleluya. Lina uwezo wa kuumba matatizo tofauti tofauti. Lina uwezo wa kuleta vitu tofauti tofauti kwenye maisha ya mtu. Tuko pamoja? Kwa hiyo umaskini sio tu kutokuwa na hela. Umaskini una uwezo wa kufanya mtu asiwe na hela, lakini sio maana ya umaskini kwa sababu hana hela. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Liumaskini lina uwezo, ni dude ambalo lina uwezo wa kucreate, yani lenyewe lina uwezo wa kucreate magonjwa. Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo watu wanapigwa nayo ni magonjwa yaliyoletwa na umaskini. Naomba nirudie tena unielewe. Sio magonjwa ambayo yapo kwa sababu ya umaskini, no. Yaani kwamba huu ugonjwa huyu mtu ameupata kwa sababu ni maskini, no. Ila ni ugonjwa ambao umeletwa na hili dude linaloitwa ni umaskini. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa utashangaa. Na ndio maana kuna matatizo tunapodili nayo, kuna magonjwa tunapodili nayo, unaombea hilo liugonjwa halitoki. Halitoki. Ndio maana tunapoanza kudeal na hili, kama tutakavyodeal nalo hapa live kabisa, utaona matokeo yake wewe mwenyewe hapa madhabahuni tutakapokuwa tunadeal nalo hapa, kwa sababu sote sisi tutashiriki, alafu uone. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kuna watu tunapodeal na hilo dude linaitwa liumaskini, kuna magonjwa yanaondoka yenyewe. Hii sisi tumeshuhudia magonjwa ambayo hata hospitali hayawezi kupona. Una deal tu na hilo dude linaitwa umaskini, magonjwa yanaondoka. Kuna aina ya magonjwa yanaondoka. Haleluya. Haleluya. Hili ni dude ambalo lina uwezo wa kucreate chaos, lina uwezo wa kuleta shida kwenye ndoa ya mtu. Yaani hili dude lina uwezo wa kucreate matatizo kwenye ndoa. Sasa kama chanzo cha matatizo ya ndoa yako ni hili dude, matatizo kwenye ndoa yako hayataondoka kwa kuomba tu kwamba Mungu lete amani, lete amani. Unapoomba Mungu lete amani, sio kwa sababu haletagi amani, analeta na anakusaidia amani iwepo. Lakini kama hili dude ndio limesababisha, hili dude ndio limesababisha, hutaamini kitakachotokea. Hili dude lina uwezo wa kusababisha watu wakafarakana. Hili dude lina uwezo wa kupiga watoto, vuruga watoto. Watoto wakawa na maisha ambayo hujawahi kutarajia kwamba naweza nikazaa watoto wa namna hii. Hili dude. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Unanisikia ninachosema mtu wa Mungu? Unanisikia ninachosema mtu wa Mungu? Lakini pia hili dude ndani yake lina maroho ya aina tofauti tofauti. Lina maroho ya aina tofauti tofauti. Roho mojawapo iliyoko ndani ya hili dude linaitwa umaskini, inaitwa sponsoring spirit.
Hii ni aina ya roho ambayo ina uwezo wa kumsaidia mtu akapata pesa nyingi. Pesa anayoipata ni hili dude linamsaidia kupata, ili umaskini linamsaidia kuipata pesa, ila linajua wapi litambwaga, linajua wapi litaenda kumbwaga. Wewe ni shahidi yangu, wewe ni shahidi yangu. Tafuta watu ambao walikuwa na hela nyingi unaowafahamu wewe, walikuwa na hela nyingi, alafu hela zikaisha. Nenda ukaangalie kama waliwahi kurudi tena kuwa na hela baada ya kupoteza hela. Yaani alikuwa tajiri, amepoteza utajiri, ameshuka chini kabisa. Nenda ukawatafute, nenda hesabu ni wangapi ambao wana uwezo wakapoteza kila kitu, alafu baada ya muda wakarudi tena akawa na kila kitu. Si tunamsomaga Ayubu alipoteza kila kitu afu akarudi akawa na kila kitu, si ndio? Sasa nenda ukaangalie hili dude linavyofanyaga. Sasa tumekutana nao watu, ombea huyo mtu utakavyoweza. Anakuambia mtumishi, nilikuwa vizuri, nilikuwa na kile, nilikuwa na kile, nilikuwa na kile, nilikuwa na kile, lakini leo sina kitu. Nimeenda huku na kule, nimefanya moja mbili tatu, lakini hamna kitu kinachofanyika kwenye maisha yangu. Anaamini labda nipigwa, amepigwa na Mungu, Mungu atamuinua tena, mpaka anakufa hana chochote. Ni kwa sababu hili dude lina uwezo wa kumfanya mtu akawa na hela. Kwa hiyo umaskini sio tu kwa sababu mtu hana hela. Nataka nikuchambulie hili dude namna linavyofanya kazi, namna ambavyo lina uwezo wa kumchukua mtu kwa akili, namna ambavyo lina uwezo wa kumfanya mtu akaishi maisha ambayo hakutarajia. Tulikuwa Mbeya, Mungu alitupa neema kufundisha hili somo mwaka huu, nafikiri mwezi wa tatu, na kwa sababu hili somo tumezunguka nalo maeneo mengi, na sio kwa sababu tunapenda, lakini kwa sababu uwezo wetu ni mdogo. Haleluya. Tungetamani tufundishe mara moja nchi nzima isikie, kwa sababu Mungu ametupa agizo, watu wake wanyenyekevu walisikie na Mungu awasaidie. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kuna mama mmoja, ndio maana nilitamani sana, ndio maana nilikuwa nahamasisha nasema wakina baba muwepo. Nilikuwa na maana hii, nilikuwa na maana hii. Kwa sababu ninajua ili dude linachokwenda kukifanya katika hizi siku za mwisho. Tusiposimama vizuri, vile vitu vinaenda kutokea. Yule jamaa alikata tamaa hata kwenda kanisani. Mke wake ndo alikuwa anakuja, baadaye akambembeleza. Siku moja akaja, anatuambia, anasema, mtumishi, hivi unavyoniona, hivi unavyoniona, nimekusikiliza unachosema, exactly ulivyosema ndivyo ilivyotokea kwangu. Anasema natamani laiti ningewafahamu mapema, ningeyasikia haya yangenisaidia. Sio kwa sababu ni mtu mbaya, ni mtu mzuri, anajitolea kwenye kazi ya Mungu. Na si kuna usemi ule unaosema watu wabaya huwa hawadumu? Si kuna usemi huo pia? Watu wazuri huwa hawadumu, si ndio? Si kuna usemi huo? Okay, sikiliza. Anasema, mtumishi, huwezi kuamini mimi nilikuwa tajiri. Anasema sijisifii, lakini nilikuwa tajiri. Anasema nilikuwa na mabiashara Zambia. Anataja mabiashara aliyokuwa nayo, billions of money, billions of money. Anatutajia mabiashara aliyokuwa nayo Zimbabwe, mabiashara aliyokuwa nayo Tanzania, very rich. Anatueleza, anasema, mtumishi, sikuelewa ni nini kilichotokea. Yaani sikuelewa ni nini kilichotokea. Ghafla mambo yangu yalianza kwenda kwa namna ambayo sikuelewa. Ndani ya muda mfupi I lost everything. Sio kwamba hajaokoka, ameokoka na anatoa sadaka kweli kweli, na anakueleza mimi hata makanisa kujenga, nimejenga kanisa la mahali fulani kijijini kwetu, lile kanisa kubwa unalifahamu, mimi ndo nilitoa hela yote ile na nini. Sasa kinachomshangaza, kama amemtolea Mungu hivyo, kwa nini vitu vyake vimekufa? Na kwa sababu sisi watumishi tunawafundishaga watu kwamba ukitoa sana hakuna kitu kinachoharibika kwenye maisha yako.
Tunawafundishaga hivyo watu. Lakini sasa kwa nini vitu vyangu mimi vimekufa kwa kiwango cha namna hiyo? Anasema huwezi kuamini, leo mchana mimi chakula changu mchana, mwinjilisti alikuja nyumbani kwangu, mwinjilisti wa kanisa, ananibembeleza nije kanisani baada ya mke wangu kunibembeleza sana. Akaniambia hili somo najua linakuhusu wewe. Ameniletea asubuhi zawadi ya matembele. Anasema yani hayo ndo tumekula na ndo hayo tunarudi tunakula saizi, kitu ambacho sikuwahi kufikiri ningeishi maisha ya namna hiyo. Kumbuka huyu ni Mkristo. Na kwa sababu Mungu alituambia, alisema lazima hili kitu kifanyike, kwa sababu katika kipindi hiki mitaji mingi ya watoto wa Mungu mingi itakufa, na hili tumeliona. Mitaji mingi imepigwa na wengi hawaelewi kwa nini imepigwa. Hawaelewi kwa nini imepigwa. Hawaelewi kwa nini imepigwa. Hata kuomba hawajui waombe nini. Yaani kwamba okay, nataka kuomba, niombe nini sasa kwenye mazingira kama haya? Ikawa changamoto, hajui anatakiwa aombe kitu gani. Haleluya. Haleluya. Anasema nimezunguka, nimeenda, nimenunua mafuta ya upako, nimeenda wapi? Anaeleza alikozunguka kote kuombea arudi kwenye nafasi, na hajawahi kurudi hata siku moja. Lakini kwa kitu kadogo tu ambako Mungu alifanya baada ya kusikiliza hili somo, kuna kitu Mungu alifanya, tulifanya kama ambavyo tutafanya hapa madhabahuni. Ka kitu kadogo tu kalibadilisha historia yake. Ka kitu kadogo tu tuliko kafanya. Na hapa sasa sio kwa sababu ya upako wa mtumishi alio nao, lakini kwa sababu ya agizo ambalo Mungu ametupa kulifanya kwa ajili ya watoto wake. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sasa kwa kifupi, kwa sababu muda wetu unaenda, nimesema naweka msingi hapa. Sikiliza, wengi wanaamini hivi, wengi wanaamini hivi, wanatoka kwenye umaskini saa wanayoanza kupata pesa. Wako wanaoamini kwamba wanatoka kwenye hili dude linaloitwa umaskini wakipata kazi. Alipopata kazi, anatoa na shuhuda, ni vizuri sana. Anasema kwetu mimi ndio nafuu kwa kweli, namshukuru Mungu, siko kama wenzangu, ndugu zangu. Mimi kwa kweli namshukuru Mungu, nimetoka, Mungu amenitoa, maisha yangu ni mazuri kuliko ndugu zangu. Well and good. Well and good. Lakini utadumu kiasi gani kwenye hilo eneo? Utadumu kiasi gani kwenye hilo eneo? Kwa sababu kuna kitu ambacho shetani amekiamsha kuzimu kuhakikisha kwamba watoto wote wa Mungu wenye hofu ya Mungu hawabaki kwenye nafasi zao walizokuwa nazo. Kwa sababu hauwi tishio kwa shetani, hauwi tishio kwa shetani kwa sababu una uwezo wa kuomba masaa 24 kumkemea. Lakini unakuwa tishio kwa shetani pale ambapo una hofu ya Mungu, alafu umaskini sio tatizo kwako. Umeshinda ili dude linaloitwa umaskini. Wewe ni tishio kwa shetani kuliko unavyofikiri. Na unisikilize, hatutoki kwenye umaskini kwa sababu tumepata ajira, kwa sababu tumefungua biashara. Tunatoka kwenye umaskini kwa kutoka kwenye umaskini. Tunatoka kwenye hili dude linaitwa umaskini kwa kutoka kwenye umaskini, sio kwa kuanza kupata hela. Takuonyesha the way hili dude linafanya kazi, pamoja na kwamba tunapata pesa, takuonyesha. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Na hili jambo linamhusu kila mtu. Hii haijalishi kwamba namtumikia Mungu au simtumikii Mungu, haijalishi, kila mtu hili jambo linamhusu. Haleluya. Umewahi kukutana na mtumishi ambaye ana upako ndani yake, lakini hili dude la umaskini ndio linaloendesha maisha yake? Umewahi kukutana na mtumishi wa namna? Sasa utaelewa kwa nini huku mtaani kumekuwa na watumishi wengi matapeli.